Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai hamjambo inshallah. Upishi wetu wa leo ni mikate ya nyama. Kama mnavyoona viungo vangu hivi hapa nishavitayarisha. Kabeji ili hapa nimelikatakata kama la salad. Karoti hizi hapa nimezigrate na viazi vinne hapa nishavichemsha. Alafu hapa na unga wa ngano kikombe kimoja. Nyama hii hapa nimeibonda bonda na kisu kama kuilainisha, alafu ndo nikaikausha na viungo. Na hapa na siagi nimechanganya na mafuta ya uto, na kama huna siagi Blue Band pia inafaa, margarine. Kwa hivyo kwa kwanza upishi wetu nakanda unga kwanza. Sasa hapa nitatia unga wangu kikombe kimoja huu, nitaweka na chumvi kiasi, na alafu nitaweka siagi kidogo na mafuta kidogo, kama saizi ya kijiko kimoja hivi. Alafu nitaweka maji kidogo kidogo. Unga wangu tayari hapa. Sasa nitauacha upumzike kwanza, ulainike vizuri kama dakika 15 hivi. Kitambo cha kusubiri unga ulainike vizuri, nitakatakata viazi. Takata virefu virefu kidogo kama chips hivi. Alafu nitavitia chumvi kidogo, nitavinyunyizia chumvi kidogo.
Nyunyiza unga hapa kidogo. Unga kikombe kimoja nimetoa vidonge 6 hivi hapa, si vidogo sana wala si vikubwa sana, vya size. Nimetoa vidonge 6, vidonge 6 ambavyo nitatengeza mikate miwili ya kiasi. Sasa hapa kwenye kibakuli nitatia kidogo siagi niliyoyayusha pamoja na mafuta, alafu nitaweka yogurt kijiko kimoja. Nitapaka hivyo kwenye unga wangu, alafu nitapandisha nyingine juu. Nitapaka tena.
Alafu nitapandisha ya tatu. Nitanyoosha hivi na mikono mpaka hii round iwe pana. Sisukumi, nitanyosha na mkono hivi. Alafu sasa nitaweka nyama yangu kiasi. Nyama kiasi. Nitaweka viazi, carrot na cabbage. Hii ni salad. Tafunga vizuri. Tia unga kidogo isishike. Hii ni ile butter niliyochanganya siagi, niliyochanganya na mafuta na yogurt. Hii ndo nitatumia hii kuchomea mikate yangu. Nitapakaza juu hii. Bismillah.
Mikate yetu tayari jamani, ndio hii hapa. Kwa saa hii iko moto na iko laini sana, haiwezi kukatika. Nikaonesha ndani, lakini mikate yetu ndio hii hapa. Harufu tu yenyewe inavutia kabla haijaliwa. Kwa hivyo iko laini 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 sana na iko moto kwa sasa, haiwezi kukatika. Lakini ndio hii tayari imeiva, bado kuliwa. Shukran sana kwa wote mlioangalia upishi huu. Mwenyezi Mungu awabariki insha Allah. Mpaka siku nyingine tena, kwaherini.